Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 10. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Wala si mimi, bali ni neema ya Bwana, bali ni neema ya Mungu pamoja na. Tarudia. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na. Haleluya. Haleluya. Kama na Biblia pale ulipo, natamani wote kwa pamoja tusome kwa sauti zetu, ili maneno haya yaingie mioyoni mwetu. Tuliofika wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Haleluya. Tupige makofi. Amina. Basi wacha niendelee mimi mwenyewe nisome. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo nilivyoamini. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Unasikia maneno haya Yesu anazungumza. Anazungumza kuhusu habari za neema. Na Yesu anazungumza kwa kinywa cha Mtume Paulo. Mtume Paulo, mtume wa Mungu ambaye alitumika kwa nguvu zake zote. Alienda mahali na mahali. Alivuka mabara na mabara. Wakati mwingine akafungwa magerezani. Watu walimkataa kulingana na jinsi alivyokuwa kabla hajamjua Yesu. Lakini Yesu ndio aliyemuita. Kwa hiyo Paulo mtume hakuwa na muda wa kujali watu wanasema nini kuhusu yeye. Alichokuwa na muda, alikuwa na muda na wito ambao Mungu ameweka ndani yake. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kufundisha habari za neema ili kusudi unapoenda kufanya kazi, neema ya Mungu ifanye kazi na wewe na ikusaidie.
Amen.
Kuna watu wanafanya na neema haiwasaidii. Lakini sikiza kwa makini. Kuna viwango ambavyo unatamani kufika, lakini akili zako haziwezi kufika mpaka neema ya Bwana. Kuna hatua ambazo unatamani kupiga, lakini kwa ufahamu wetu na akili zetu ni ngumu mpaka neema ya Bwana. Kuna malango ambayo tunatamani kuingia, lakini kwa fahamu zetu na akili zetu ni ngumu kuingia hayo malango mpaka neema ya Bwana. Kuna nyakati ambazo tunatamani kuvuka, lakini wenyewe tunashindwa. Peke yetu hatuwezi mpaka neema ya Bwana. Neema ni upendeleo. Neema ni favor. Neema ni kitu ambacho Mungu humpatia mtu pasipo malipo, pasipo gharama, pasipo vigezo, pasipo viwango. Mungu anakupa neema kweli, haustahili, haufai kuwa kwenye nafasi fulani, lakini neema ya Mungu inakubeba, inakuweka hapo. Elimu yako ni ndogo, kutosha kwenye malango hayo haiwezekani, kutosha kwenye kiti hicho haiwezekani, lakini neema ya Mungu inaweza kutoa pale ikakuweka kwenye malango. Sema amina.
Amen.
Kuna wakati ufahamu wako hautoshi kabisa kuwa mahali fulani, lakini neema ya Mungu, the grace of God, neema ya Mungu inakutoa hapo, inakuweka mahali pengine ambapo hukustahili wewe, hukutosha wewe, hukufaa wewe. Na wakati neema ya Mungu inakuja, huwa haiangalii sehemu inayokupeleka kuna mtu au hakuna mtu. Neema ya Mungu ni uwezesho wa kiungu wa kufanya vitu ambavyo akili zako zisingeweza kufanya. Neema ya Mungu ni uwezesho wa kiungu wa kufika pahali ambako wewe kwa ufahamu wako na maarifa yako na connection zako na pesa zako na historia ya nyumbani kwenu, wewe sio wa kufika hapo, lakini kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu kufikisha sehemu. Haleluya.
Wakati Daudi anapakwa mafuta akawe mfalme, Nabii Samueli akaenda kwa baba yake Yese, akaita watoto wa Yese waje wapakwe mafuta. Anataka kumanoint mtoto mmoja wa Yese akawe mfalme. Na mtoto wa Yese ambaye anatakiwa amuanoint awe mfalme, yeye hamjui kwa jina. Kwa hiyo akamwambia baba yake Yese, leta watoto wako wote. Wakati watoto wake wa kiume wakaja, akiangalia anawaona kweli ni majemedali, wana vyeo jeshini, akina Eliabu ni wapiganaji, wako vitani, na mpaka wanakuja pale wametoka kwenye uwanja wa vita, wameshapigana vita nyingi, wameizoea vita, wana ufahamu, wana elimu, ni wakubwa wa umri, umri wao ni mkubwa, unatosha kabisa kwa wafalme. Lakini akiwaangalia Samueli anasema no, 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 hapa hakuna mfalme, hakuna mtu ambaye anatakiwa ni muanoint kwa mfalme. Anauliza, hakuna mtoto mwingine? Haleluya. Hakuna mtoto mwingine wa kwako uliye naye ambaye naweza nikamuanoint? Wakati anauliza akakumbuka, akasema kuna mwingine lakini ni mdogo, yeye yuko machungani kule anachunga kondoo zangu, tumeni mtu mkamlete. Maandiko anasema wakaenda kumleta Daudi, akaja kwa kukimbia. Maandiko anasema hivi, alikuwa ni kijana mdogo mwenye uso mwekundu mzuri, mwekundu, uso mwekundu, yaani maana yake very young, hajakomaa. Haleluya. Alipofika pale pale akapakwa mafuta ya kuwa mfalme. Kuna kitu kitakutafakarisha. Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme wakati kwenye kiti cha ufalme kuna mfalme. Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Anaambia nimekupaka mafuta wewe uende ukawe mfalme wa Israeli. Wakati anapakwa mafuta kwenye ufalme wa Israeli kuna mfalme. Kwa hiyo Mungu atakapokuanoint kwa neema yake, atakapokupa kitu chochote kwa neema yake, akupe neema ya kufungua duka, akupe neema ya kuanzisha biashara. Haimaanishi akikupa neema ya kuanzisha biashara mtaa fulani, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengi mtaa huo hautauza. Neema ya Mungu itakuletea wateja wako. Nasema neema ya Mungu italeta wateja wa kwako. Haleluya. Mungu akupa neema ya kwenda kuanzisha biashara za kuvuka mipaka, exporting na importing products kutoka nje ya nchi kuleta Tanzania. Unatoa Tanzania unapeleka nje ya nchi, unafanya biashara. Haimaanishi kwa sababu kuna watu wengine wanafanya hiyo biashara ya kuimport na kuexport, kwa hiyo wewe hautapata soko. Neema ya Mungu inapomwijilia mtu huwa inakuja na haiangalii mazingira. Mungu kawaida yake anapoleta neema kwa mtu haangalii mazingira. Amina. Mungu anapofunua neema yake kwa mtu haangalii mazingira. Inawezekana mazingira yakawa ni tata, mazingira hayaeleweki, mazingira tatanishi, mazingira yasiyotia moyo, mazingira yanaonekana kabisa haiwezekani, mazingira yanaonyesha kabisa hautafaulu, mazingira yanaonyesha kabisa hautashinda, mazingira yanaonyesha kabisa utashindwa, mazingira ni magumu kabisa. Ukiyaona unaona mimi kutoboa hapa ni ngumu, lakini kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu, neema ya Mungu, God's favor, God's grace. Hallelujah. Hallelujah. Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme, ikiwa vigezo havitoshi, lakini anapakwa mafuta ya kuwa mfalme kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu Daudi anakuwa mfalme. Na wakati anaambiwa umekuwa, anapakwa mafuta, maana yake ukiwa anointed, maana yake tayari umefanya nini? Umekuwa. Wakati anapakwa mafuta ya kuwa mfalme, kwenye kiti cha enzi cha Israeli cha ufalme kuna mfalme Sauli. Kwa hiyo Mungu anapokuja kukuambia jambo lolote la maisha yako, usianze kumhoji Mungu. Usianze kumuuliza Mungu. Mungu, inakuwaje sasa? Inakuwaje? Utanipakaje? Utanisaidiaje? Utanifanikishaje? Utaniwezeshaje? Utaniwekaje pale wakati pale kuna 1 2 3? Mungu alipokuambia alikuwa anajua kuna vyanzo na kuna vitu vya kushindikana wewe kufika hapo. Lakini Mungu alipokuita, Mungu alikuwa anajua kwamba kuna vyanzo vyake vya kiungu ameviandaa. Kuna favor yake ya kiungu ameiandaa. Kuna malango yake ya kiungu ameyaandaa. Kuna vitu vyake vya kiungu. Haleluya! Kuna mtu anaogopa kufanya biashara kwa sababu ya competition. Lakini kiuhalisia ni kwamba hata kama una compete na watu maelfu kwenye biashara, Kuna neema na uwezesho wa kiungu ambao natamani watoto wa Mungu watembee nao asubuhi hii kwa jina la Yesu. Ambao natamani watoto wa Mungu watembee nao asubuhi hii kwa jina la Yesu. Neema na uwezesho wa kiungu uende nao kwa jina la Yesu. Haleluya. Daudi kwa ufahamu wake hajui atakuwaje mfalme. Baba yake anashangaa, mfalme mdogo kiasi hiki, kazi yake ni kuchunga kondoo. Maana hana elimu, sio mtaalamu wa vita. Lakini Mungu alishaanza kumwandaa Daudi kabla dunia haijamwandaa. Haleluya.
Amen.
Yeyote ambaye Mungu anaweka kitu ndani yake, Mungu yeye kazi ya kumwandaa mtu huyo ni ya kwake.
Amina.
Mungu kazi ya kumwandaa mtu huyo ni ya kwake. Mungu alimwandaa Daudi kabla Daudi hajaandaliwa na watu. Haleluya.
Amen.
Taratibu, lazima mfalme ajifunze vita. Lazima mfalme awe mjuzi wa vita. Lazima mfalme awe ameshashiriki vita. Ndio utaratibu. Lakini Mungu anakuja kinyume. Anampaka mafuta mtu ambaye hajawahi kushiriki vita. Anampaka mafuta mtu ambaye hajui vita ya damu na nyama. Wanadamu hawajawahi kumuona kwenye uwanja wa vita. Lakini Mungu alishakamweka kwenye vita na simba. Akamweka kwenye vita na dubu. Biblia inasema, Daudi anasema, Mungu huyu aliyeniokoa na simba, makano ya simba. Mungu aliyemuokoa na dubu, wakati dubu amekuja kulalua kondoo baba yake akawapiga. Wakati simba amekuja kulalua kondoo baba yake, Daudi akawapiga. Mungu huyu alikuwa ameanza kumwandaa Daudi mapema kwenye ufalme.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ili kusudi ufike mahali na mahali, sio mpaka utaratibu wa kibinadamu kufikisha. Ndio maana maprofesa hawana magorofa. Kwa hiyo profesa sio kigezo cha kuwa tajiri. Elimu kubwa sio kigezo cha kuinuka. Ufahamu mwingi sio kigezo cha kuwa na vitu vingi na vikubwa. Na si kila wenye ufahamu wanajipatia chakula. Si wenye maarifa wanaopata kibali. Lakini wakati na bahati humpata kila mtu. Sasa wakati na bahati ukiviunganisha unatengeneza kitu kinaitwa neema. Haleluya.
Amina.
Unatengeneza kitu kinaitwa neema. Lakini Mtume Paulo akaizungumzia neema ya Mungu kwa mapana yake. Akaizungumzia neema ya Mungu kwa mapana yake. Mapana ya neema ya Mungu si kwenye kukaa na kubweteka kusubiri neema. Anasema kwa neema ya Mungu niko hivi jinsi nilivyo. Lakini neema hii si bure. Lakini neema hii si bure. Nalifanya kazi kuliko wao wote. Kama wao wanahubiri, na mimi nahubiri hivyo hivyo. Lakini nalifanya kazi kuliko wao wote. Kwa hiyo, lakini niko hivi na niko hapa kwa neema ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo neema ya Mungu italeta matokeo makubwa ikikutana na mtu ambaye yuko tayari kuenjoy.
Amina.
Neema ya Mungu italeta matokeo makubwa ikikutana na mtu ambaye yuko tayari kujitoa. Neema ya Mungu italeta matokeo makubwa ikikutana na mtu ambaye yuko tayari kwa sacrifice. Neema ya Mungu italeta matokeo ikikutana na mtu ambaye yuko tayari kujituma na kazi ya Mungu. Neema ya Mungu italeta matokeo ikikutana na mtu ambaye yuko tayari kupambana. Neema ya Mungu italeta matokeo ikikutana na mtu ambaye yuko tayari kujisacrifice, kujitoa, kujitosa, kuhakikisha anapambana kwa kile ambacho Mungu anataka afanye na maisha yake. Neema ya Mungu itafanya kazi, lakini itakuwa na matokeo makubwa kwa wanaofanya kazi kuliko hao wote. Kwa neema ya Mungu niko jinsi nilivyo, lakini neema hii si bure. Nalifanya kazi kuliko wao wote. Nalifanya kazi kuliko. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, I labored myself abundantly. Paulo anasema hivi. Na nawaambia, ukienda Ibrania kuna kanisa la Paulo amefungua. Korinto amefungua. Filipi amefungua. Amekuja mpaka Kushi. Ameenda Ulaya. Ameenda mpaka Rumi. Kote amepeleka injili ya Yesu.
Hakuna mahali Paulo hajaenda, amezunguka kila sehemu. Kwa hiyo sasa msinione hivi, Mtume Paulo anawaambia. Msinione hivi Mtume Paulo. Mungu amenikuza kwa kiwango hiki. Mungu amenipa maarifa kiwango hiki. Mungu amenipa hekima kiwango hiki. Mtume Paulo anasema Mungu amenitengeneza kiwango hiki. Mimi nalijituma sana katika kufanya kazi kuliko hao wote. Neema ya Mungu ije kwako na ikukute ukiwa mpambanaji.
Amen.
Neema ya Mungu ije kwako na ikukute uko tayari kupambana.
Amen.
Neema ya Mungu ije kwako na ikukute uko tayari kujitoa.
Amina.
Neema ya Mungu ije kwako ikukute uko tayari kuhustle. Neema ya Mungu ije ikukute uko tayari kuinjua. Haleluya.
Amen.
Basi toeni miili yenu kuwa dhabihu safi takatifu mbele za Mungu, ndio ibada yenye maana. Sacrification, self sacrifice. Ujitoe mwenyewe. Lakini Mungu anasema hiyo ndio ibada yenye maana kuliko kawaida. Haleluya. Niko hivi nilivyo kwa neema ya Mungu, lakini neema hii siipata bure. Nilifanya kazi kuliko wote. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, neema ya Mungu ikukute umejipanga kupambana. Haleluya. Haleluya. Mungu atakupa hela, lakini neema yake ya pesa ikija ikute Mungu umeshajiandaa. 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 Uko well prepared. Kwa sababu Mungu hawezi kuja akakupa vitu ambavyo hautavistahimili. Maandiko yanasema kwenye Biblia, ni nani wa kumpa urithi mtoto angali mdogo? Hakuna. Hakuna mtoto mdogo anayepewa urithi. Amen. Hakuna mtoto mdogo anayepewa urithi. Unapewa urithi wa komavu. Na huo ukomavu maana yake kuna viwango fulani umefanya, umewazidi wengine. Ukomavu wa kiroho haimaanishi umesali miaka 10 au umesali miaka 5. Kuna mtu anaweza akasali wiki moja na akakomaa kiroho. Very powerful. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu unaweza kumfundisha injili miaka 3 na akawa mkufunzi mkubwa wa Mungu, wa neno la Mungu, mwalimu mzuri, mwinjilisti mzuri, akahubiri injili. Na kuna mtu hata umpe miaka 10 anabaki vile vile, akubali kukua. Mtumishi wa Mungu Moses Krola late amefariki. Marehemu Moses Krola, muasisi wa makanisa ya Evangelist Assemblies of God Tanzania. Moses Krola amefungua makanisa zaidi ya 5,000 mengi. Alikuwa anafika sehemu anahubiri, anakamata mlevi mmoja, anamuongoza sala ya toba, anangoa roho ya ulevi ndani yake, anapandikiza roho ya neno la Mungu, anapandikiza hekima na maarifa, anampa Biblia, anamwachia kanisa. Haleluya. Lakini kuna mtu yuko hapa anasubiri mpaka akue, mpaka akue, mpaka nikue nikomae, mpaka nielewe vizuri neno la Mungu. Injua. Tafuta kujua. Daniel anasemaje? Anasema mimi nimejitoa hadi kusoma. Haleluya. Hakuna hata siku moja mtu atakuja kuambia wewe sasa ndiye mtumishi wa Mungu aliye hai. Hakuna. Siku Mungu akisha kusemesha kuhusu habari za utumishi, kuanzia siku hiyo anza kumtumikia Mungu. Anza kujitoa. Anza kuomba. Tengeneza maisha ya maombi. Tengeneza maisha ya ibada. Tengeneza maisha ya sacrifice. Sikiliza sauti ya Mungu, anataka nifanye nini leo, nifanye. Haleluya.
Amen.
Wako wapi watu wa mahali hapa? Kwa hiyo neema ya Mungu ikifunuliwa kwako, mpendwa, ujue kufanya kazi.
Amen.
Kuna watu Mungu anawapa, kuna vitu Mungu anawapa watu, analeta tunu kwa watu, alafu watu hawajui kutumia. Mtu anaweza akapewa kibali na Mungu. Mungu akampa mtu kibali. Kibali tu bure, kwa neema tu Mungu akampa mtu kibali. Anapendwa na watu, ana kibali, lakini neema aliyopata akashindwa kuwa kama Mtume Paulo. Mtume Paulo alipata neema ya wokovu, lakini baada ya kupata neema ya wokovu anasema nalifanya kazi kuliko wao wote. Yaani kama kuna mtume, maana yake Paulo anasema kama kuna mtume Hakuna mtume anapambana kama mimi. Paulo anathibitisha. Kuna wakati Paulo wa Korintho anawaambia hivi, mimi naweza kunena kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Unasikia Paulo anasema maneno kama hayo. Kwa nini? Ana uhakika. Anafanya. Kuna watu Mungu anawapa neema ya vitu wanavichezea. Mungu anaweza kaamua akampa mtu neema ya kibali. Mtu akachezea kibali alichonacho, anakichezea kabisa. Unaona huyu mtu ana kibali kikubwa. Kama angefanya kazi kwa bidii, kama angetumika kwa bidii, kama angejitoa kwa bidii, Mungu asingemwacha jinsi alivyo, lakini kibali chake amekitumia bure. Mtu anapata neema, anapendwa na watu. Neema ya kupendwa na watu mtu anaitumia tu bure. Unamuona tu yupo. Mungu kampa neema, anapendwa, anakubalika, watu wanamkubali, lakini hauzi hata kanga, hauzi hata saa, hauzi hata kitenge, hauzi hata kia, lakini anakubalika na watu. Unasema Mungu alivyonipa neema ya kukubalika, angefanya biashara huyu asingekuwa hivi. Haleluya. Angefanya biashara huyu asingekuwa hivi. Neema amepata, lakini neema haitumii. Asaidie Yesu. Asaidie Yesu. Haleluya. Niko hivi nilivyo kwa neema ya Mungu, lakini neema hii sikuipata bure. Alafu anakuja kusoma kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania sura ya 12. Haleluya. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Waebrania 12 mstari wa 15, Biblia inasema nini? Inasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Kuna watu wanapewa neema ya Mungu na wanaipungukia neema. Lakini Waebrania 12 mstari wa 15 anasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, ili shina la uchungu lisije likachipua ndani ya watu alafu likawatia unajisi wengi. Umepewa neema, unaichezea neema. Neema ni kubwa, unaipungukia, unafanya chini ya kiwango cha neema. Mzazi amejitoa, amelipa ada. Mtoto anasema maelimu hapo tu bana, kwani shida gani bana? Haya maelimu kwanza, elimu ni bahari. Elimu haina mwisho. Kama kusoma, soma kupo tu. Tasomaga hata huko uzeeni, utalisiti hata kulisiti. Baba amelipa ada, hataki mtu alisiti. Wazazi wa vijijini wanauza mpaka ng'ombe. Wanauza viwanja. Nimewahi kuona mama mmoja anakata kiwanja anauza, apeleke mtoto wake wapi shule. Ile ni neema. Alafu mtu akienda anafanya kazi, anasoma chini ya neema, chini ya kiwango. Mungu amekupa neema ya uinjilisti. Hiyo ni neema. Neema kabisa bure. Uinjilisti. Hubiri injili. Unahubiri chini ya viwango. Hakuna crusade unafanya. Hakuna mtoto unafanya. Ubakia kujiita I'm an evangelist. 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 Hakuna nafsi hata moja ulileta kwa Yesu. Hakuna. Evangelist. Wewe injilisti, Mungu ashaka hapa neema ya sauti nzito. Mpengo zitapongoka. Bakia tu kunguruma. Hakuna hata nafsi moja analeta kwa Yesu. Fanya chini ya kiwango, chini ya neema. Ukifanya chini ya neema, Waebrania anasema hivi, shina la uchungu litachipua ndani ya watu, litawanajisi walio wengi. Mungu amekupa neema ya ndoa. Kuna watu hawana ndoa. Kuna watu wana maagano ya giza. Wengine hawakukaa wao, walikaa wazazi wao. Hawakujua. Yamekuja yamewatesa. Kila akikaa na anaishi maisha, ni msichana, ana sura nzuri, ana akili kichwani, ana kazi wakati mwingine, au ana biashara, shape iko vizuri, kazi anayo, ufahamu anao, ni msafi, anayo maarifa, anajiheshimu, ni mstaarabu, lakini hana ndoa. Wengi sana hana ndoa.
Hakuna mtu amemuoa hapa mjini. Hana mume. Lakini ukimwangalia wife material. Wife material. Alafu kuna mwanamke mwingine amepata neema ya ndoa. Alafu ndoa anaichezea hivi, anaifanya hivi. Anaifanya hivi. Usipungukie neema ya Mungu. Shina la uchungu likichipua ndani ya watu. Likichipua, umeipungukia neema ya ndoa, shina la uchungu linachipua ndani ya mume wako, linamnajisi, linakunajisi na wewe, ndoa inaharibika, talaka inaingia. Mwanafunzi, umepewa neema ya kusoma shule, ukipungukia neema, ukifanya kazi ya kusoma chini ya kiwango cha neema, shina la uchungu linaota ndani yako, linachipua ndani ya mzazi, umefeli, shina la uchungu linachipua ndani yake, anasema nilikulipia ada ya bure, nilikupeleka shule, umeenda kucheza. Peleka mtoto shule alafu anakuja ni mjamzito, kana mimba. Umefanya kazi lakini umefanya chini ya neema. Na ndio maana Mungu, kuna watu waliwapaga talanta alafu akawanyang'anya. Kwa nini? They work but they work under value. Wanafanya chini ya viwango, chini ya kiwango, under standard, under standard. Yani neema ni ina standard kubwa sana, lakini anapofanya mambo anayafanya chini ya ile standard ya neema. Sasa neema ya wokovu, Mungu anatupa neema ya wokovu ni kubwa, lakini unakuta mlokole anafanya chini ya neema ya wokovu. Juzi nilikuwa nasikiliza mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Evangelist Daniel Joshua. Anasema watu wapo kanisani kila siku ameandaa kisingizio cha kukosa ibada. Akawa anasema Mungu alimwambia ambao wakosa ibada hao watu wa visingizio hao sio watoto. Haleluya. Hiyo neema ya wokovu bure, neema kubwa. Mtu anafanya kazi, anavyompenda Mungu, anampenda Mungu chini ya viwango. Mungu amesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Lakini mtu anampenda Mungu nusu nusu, anafanya chini ya viwango vya neema aliyopewa. Asubuhi hii nakutangazia kwa jina la Yesu, natamani tu ufanye kwa viwango vya neema ambayo Mungu amekupa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu, kuna viwango ambavyo unavyo leo wanavitamani hawajafika. Amini mimi. Kuna watu viwango ambavyo Mungu amekuweka leo wanatamani kufika hapo hawajafika, wewe tu haujui. Lakini vile unavyoishi, unaishi easy. Easy. Bana mimi naishi tu hivyo hivyo. Usipungukie neema. Usipungukie neema. Umeolewa una mume, usipungukie neema. Umeoa una mke, usipungukie neema.
Amen.
Kuna wanaume wapo wana akili, wana pesa. Unajua mtu kuwa na pesa sio kuwa na mke, wala sio kuoa. Kuna watu wana pesa na hawana roho ya ndoa. Ndoa ni roho. Kuna watu wana pesa, kuna watu wana ufahamu, wengine wamepata na ajira wanazo, wana kazi nzuri, wengine na magari wanayo, lakini ndoa hawana. Lakini kuna mtu Mungu amembariki, amempa neema ya ndoa, ana mke. Mungu amempa neema, ana mke, ana familia. Kutoka kazini anakuja nyumbani, anakuta mke yuko nyumbani, anaipungukia neema. Mungu amesema jambo jipya limeumbwa duniani, mwanamke atamlinda mume wake. Jambo jipya limeumbwa duniani, mwanamke atamlinda mume wake. Hilo ni jukumu kiroho. Lakini kuna mwanamke ameipungukia neema ya Mungu kiasi kwamba hana muda na mume wake. Mwanaume atampenda mke wake. Lakini kuna mwanaume yuko ameipungukia neema ya Mungu kiasi kwamba hana muda na mke wake, hana muda. Muulize Simba na Yanga tu. Haleluya.
Amen.
Ukiipungukia neema ya Mungu, umepewa ndoa na Mungu, unaipungukia neema ya Mungu, shina la uchungu litachipua ndani ya moyo wa mke wako, litamnajisi na litakunajisi. Neema ni kitu ambacho Mungu amekupa bure bila gharama. Mimi ni mwinjilisti, Mungu amenipa hii neema bure, sikuomba.
Amen. Sikukaa kufundishwa, sikupelekwa chuo fulani, sikupewa mkufunzi fulani. Mungu amenipa hii neema bure. Mungu amenipa macho ya kuona bure. Alafu Mungu akinipa macho ya kuona bure na nione vitu na nikae kimya, kuna wakati Mungu atakuja atachukua kile kitu alichonipa. Mmoja akapewa talanta ngapi? Moja. Mwingine 5. Mwingine 10. Biblia inasema hivi, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Sikiliza maajabu. Aliyepewa talanta chache akazifukia. Akamwambia bosi wake, mimi namjua bosi wangu alivyo na moyo mgumu, na ujua moyo wake. Kwanza anapenda kuvuna asikopanda. Namjua kabisa anapenda kuvuna asikopanda. Talanta yake aliyonipa hii hapa, naifunga kwenye kamfuko, na chimba shimo, naifukia vizuri, akija aikute. Wengine wakachukua talanta zao, wakaenda kwa wakopeshao, wakakopesha, wakapata riba zikazaa. Siku bosi wao anakuja, wewe talanta zako bosi, mimi nilikuwa naujua moyo wako, nilijua talanta yako ingepotea hata moja, singeniacha salama. Nikasema talanta ya bosi niifungie, niifiche vizuri. Baba, hii hapa talanta yako. Aha, wewe talanta yako mimi bosi nilipeleka kwa wanaokopesha nikaenda nikaizalisha. Sawa. Wewe nilienda nikaizalisha. Sawa. Wewe ulienda kuifikia, leta hiyo talanta. Wakanyang'anywa, wakapewa wale wengine wenye nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho Mungu amekupa, talanta ni kipawa, talanta ni karama, talanta ni kipaji, talanta ni neema yote ambayo Mungu ameifunua ndani yako. Mungu amekupa chochote kile ndani yako. Mungu ameweka kiwango chochote kile ndani yako ambacho wengine hawana. Kila mtu ana kitu chake special. You are very special somewhere. Trust me. Yaani kuna sehemu wewe ni special sana. Kuna sehemu wewe ni special sana. Mungu amekupa. Lakini unaichezea. Kwa hiyo Mungu atakunyang'anya na atawapatia wengine ambao walikuwa nao pia. Kwa sababu nini? You are playing with the grace. You are playing with the grace. Unacheza na neema uliyopewa. Na kusi mtu wa Mungu aliyeko mahali hapa, usicheze na neema ya Mungu aliyokupa. Usicheze na neema ambayo Mungu amekupa. Usicheze na neema ambayo Mungu amekupa. Jiangalie shina la uchungu lisije likachipua ndani ya wengine likaleta madhara. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asaidie sana. Acha nirudie kusoma hiyo Waebrania 12:15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipua na kuwasumbua watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Haleluya. Neema ya Mungu ni uwezesho wa kiungu. Neema ya Mungu ni favor za kiungu. Kuna viwango mimi nisingekuwa navyo kama si Mungu. Hiyo ndio neema. Kuna sehemu mimi nisingekuwa kama si Mungu. Hiyo ndio neema. Kuna watu nimesoma nao hawana vitu nilivyo navyo, lakini mimi ninavyo, ni kwa neema. Kuna watu nimesoma nao, wengine walikuwa na akili kuliko mimi. Kuna viwango ambavyo mimi Mungu amenifikisha, wao bado hawajafika. Ni neema. Siku nikicheza na neema ya Mungu ambayo Mungu amenipa, shina la uchungu lazima litachipua ndani ya watu. Umeajiriwa huko ofisini, kazi umepewa ya ajira, Mungu amekupa neema. Kuna watu wanatafuta ajira hawana ajira. Kuna watu wanatafuta kazi hawana kazi. Hata kama inakulipa kidogo, don't take it easy. Usichukulie poa. Usichukulie poa. Mungu amekupa neema hata kama inakulipa kidogo, usichukulie poa. Kuna watu hiyo kazi wanaitamani hawana. Mungu amekupa, unaichukulia kawaida. Ofisini unaingia muda unaotaka, unatoka muda unaotaka. Ukiamua usiende, unaamua usiende. Unaamua leo ngoja niumwe, usiende ofisini. Siku jina la uchungu likiota na likichipua ndani ya bosi wako, likamnajisi, Kufukuza kazi. Malize uje madhabahuni uanze kulilia Mungu. Na Mungu ameshawaambia mkiangaliana mtu asipungukie neema ya Mungu. Kuna vitu vingine sio mpaka maombi mengi, ni kanuni tu za kimungu. Haleluya. Ushasikia kwenye maandiko kuna sehemu imesema Abraham akafunga na bila kula wala kunywa. Umeshasoma ukasikia Abraham akafunga siku 40, akafunga siku 50? Hakuna. Abraham alikuwa ni mtu wa principle na kanuni za Mungu. Mungu amesema fanya hivi, Abraham anafanya. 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 Hakuna kitu ambacho Abraham alikuwa anaweza kukataa kufanya. Abraham alikuwa anasimamia kanuni kubwa ya kusikia sauti ya Mungu na maagizo ambayo Mungu anampa kila siku. Ndio imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yote ya kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubariki juu ya mataifa yote ya dunia. Lakini kabla hujabarikiwa, kwanza umesikiliza kwa bidii, umetunza na umefanya maagizo ambayo Mungu anakuagiza leo, anayokuagiza sasa hivi. Mungu amekwambia nini leo? Mungu amekutuma ufanye nini leo? Mungu amekupa maagizo gani leo? Abraham alikuwa anacheza na maagizo ya Mungu, haendi mbali na maagizo ya Mungu, na baraka za Mungu zilikuwa zinanyesha kwake kama radi tu. Weka mkono namna hii kama uko hapa na hautaipungukia neema ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Haleluya. Na neema ikija kwako rafiki, usipungukie. Inaachilia neema na msaada. Kila kitu ambacho watumishi wa Mungu wanaomba kwa Mungu, Mungu waga anakiachilia na Mungu anakitoa. Nitaachilia na nitamuomba Mungu huyu ataachia neema kwa kila mwenye mwili mahali. Nasema ataachia neema kwa kila mwenye mwili hapa. Nasema ataachia neema kwa kila mwenye mwili hapa. Nitamuomba Mungu baada ya ibada, nitamuomba Mungu, Mungu ataachia neema kwa kila mtu. Mungu anataka kufundisha hili kusudi usije ukajuta. Unapoingia 2025, neema yote unayopata hakikisha unafanya nayo kazi haswa. Hakikisha unafanya nayo kazi kweli kweli. Umepewa gap dogo tu la kufanya biashara, piga biashara mpaka ielewe. Umepewa gap dogo la kufuga, fuga kweli kweli. Umepewa gap dogo la kuhubiri injili, hubiri kweli. Umepewa gap dogo tu la kuajiriwa, hata kama umepewa ni mkataba wa miezi 6 kuajiriwa, fanya kazi mpaka bosi aseme usiende. Yakobo ilikuwaje? Neema ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya Yakobo, mpaka Labani anamwambia hivi, mwanangu Yakobo, sema unataka nikulipe mshahara shingapi? Unataka nikupe mshahara kiasi gani? Ila usiondoke hapa. Usiondoke hapa Yakobo, maana nimejua Mungu ananibariki kwa sababu yako. Nasema ukipata neema ya kufanya chochote kile, nenda kafanye kwa jina la Yesu. Nenda kafanye kwa moyo wa kupenda. Nenda kafanye kwa moyo mmoja. Nenda kafanye kwa moyo wa kujitoa. Mwaka huu neema yoyote ambayo Mungu ataifunua kwako, nenda kaifanyie kazi. 2025, neema yoyote ambayo Mungu ataifunua kwako, ifanyie kazi kwa uaminifu. Utauona mkono wa Bwana. Nasema utauona mkono wa Bwana. Nasema utauona mkono wa Bwana. Haleluya, haleluya. Kuna watu wako mjini, wanaishi mjini, hawana biashara za maana, hawana kazi za maana, lakini Mungu kuna wakati alimpaga neema ya kukutanishwa na mtu huyu mmoja, akajua kuambatana naye. Haleluya. Kuna somo nitakufundisha kwenye mentorship, nguvu ya ambatano. Ukisoma kwenye kitabu cha Malaki inasema hivi, shetani amechukua mioyo migumu ameiweka juu ya wana ili wasiwatazame na kuwaheshimu baba zao, ili baraka za Mungu zisitembee ndani yao. Nitakufundisha siku moja kwenye mentorship namna ambavyo ambatano linafanya kazi. Roho ya ambatano iko hivi. Aliyezaliwa kiroho na baba yoyote yule wa kiroho, roho ya ambatano iko hivi. Hata kama akikwazwa, anajua baba alikuwa ananiona.
Ndio roho ya ambatano. Lakini shetani ameweka mioyo migumu ndani ya watoto ili wasiwatazame baba zao kama baba zao, ili baraka za Mungu zisije zikaflow kwenye maisha yao kama watoto. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho baraka za Mungu zinafuata ubaba na uwana wa mtu, baba na mwana. Hapo ndio flowing of the blessing of God inafanyaga kazi. Yaani baraka za Mungu zinafuataga mlolongo wa uzazi wa kiroho. Jinsi unavyomchukulia baba yako wa kiroho ndivyo ambavyo unachukulia ambatano la Mungu na maisha yako. Imeandikwa. Haleluya. Usaidie sana Yesu. Usaidie sana Yesu. Ukisoma hata Waebrania hii, Waebrania ngapi? Waebrania 12. Waebrania 12 mstari wa 5 anasema hivi. Waebrania ngapi? 12 mstari wa 5. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema, yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Mwanangu, usiadharau marudi ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kama mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana. Mwana maana ni mwana. Maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana haramu nyinyi. Amina. Basi ikiwa hakuna kurudiwa ambalo ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana haramu nyinyi, wala si wana halali. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahimili. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba zetu wa roho zetu na kuishi? Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vyema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Kwa hiyo inyosheni mikono iliyolegea na magoti yaliyopooza, mkaifanyie miguu yenu njia ya kunyooka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Haleluya. Haleluya. Hapa Paulo anazungumza na Waebrania kuhusu habari za ulezi wa kiroho. Baba zetu wa mwili waliturudi tukastahimili. Je, si zaidi sana tustahimili kwa baba zetu wa roho wanapoturudi, ili tupone na tuishi? Kwa sababu kila baba anayempenda mwanae akosi kumwonya na kumrudi. Lakini kama hamtaki kurudiwa kama ilivyo kawaida ya wote, basi nyinyi ni wana haramu wala si wana halali. Ndio nimesema kila mtu mkuu, ili uwe mkuu, you must have somebody with superpower above you. Ili uwe mkuu, hakuna mkuu yoyote asiyekuwa na mamlaka ya juu yake. Never. Ili uwe mkuu na uone matokeo ya ukuu, lazima uwe na superpower. Super power juu yako. Kwenye masuala ya kiroho, kwenye Biblia ya Waebrania inaita baba wa kiroho.
Baba wa kiroho. Baba wa kiroho anahesabika kuwa super power juu ya watoto wa kiroho. Na maandiko yanazungumza juu ya baba wa kiroho ambavyo anaweza akaachilia baraka kwa wana wa kiroho. Na anazungumza wazi kwamba baba wa kiroho anaweza kukurudi kadiri yapendavyo na wakati atakao. Na ukiona haurudiwi na Mungu, maana yake ni kwamba wewe si mwana halali. Na ukiona haupendi kurudiwa na haustahimili kurudiwa na Mungu, maana yake ni kwamba umeanza kupoteza uhalali wa kuwa mwana. Ukiona unapoteza kukubali maonyo na marudi, maana yake unaanza kupoteza uhalali wa kuwa mwana. Kwa sababu baba anayo haki ya kumrudi mwanae hata kama mwanae ni mzee, hata kama mwanae ana akili, hata kama mwanae ana maarifa ya ajabu, hata kama mwanae ni msomi, hata kama mwanae ana pesa. Kwenye masuala ya tu ya mwili anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza na yenye ahadi. Haleluya. Aliposema waheshimu, hakusema waheshimu alafu akaweka excuse na excuse na excuse kwamba waheshimu baba yako na mama yako kama baba yako ana hela. Hamna. Hajasema hivyo. Waheshimu baba yako na mama yako kama baba yako alikusomesha. Amesema hivyo? Hamna. Amesema waheshimu baba yako na mama yako kama baba yako alikulipia ada, kama hakugombezi, kama hakukalipii, kama sio mkali. Amesema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza na ya ahadi. Kuna baraka watu hawapati kwa sababu wameshindwa kuziheshimu super power zilizo juu yao. Haleluya. Malaki anasema shetani ameifarakanisha mioyo ya wana pamoja na baba zao ili wasizipate baraka. Umepata neema ya kuwa na baba wa kiroho. Humble yourself. Nyenyekea. Ili baraka za ubaba zitembee mpaka kwa wana. Yakobo alikuwa ndugu yake na nani? Na Yesu. Lakini Yakobo hajiiti Yakobo, anajiita hivi, mimi Yakobo niliye mtumwa wa Kristo. Ase, mimi Yakobo niliye mdogo wake na Yesu, ambaye Mariamu aliyemzaa Yesu na mimi ni tumbo hivi. Haleluya. Ase mimi Yakobo niliye mdogo wake na Yesu. Sasa mimi Yakobo niliye mtumwa wa Kristo. Kwa nini Yakobo anasema hivi? Ili baraka za ubaba zilizomo ndani ya Yesu zifanye kazi mpaka kwake, zisije zikabagua. Yuda ndugu yake lakini anajiita mtumwa wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Upata neema ya kuwa baba wa kiroho, nyenyekea ili baraka za ubaba zianze kwenda kwako. Zianze kwenda kwako kwa jina la Yesu. Umepata neema ya kuwa na madhabahu mazuri. Sacrifice kwenye madhabahu. Mtafute Mungu kwenye madhabahu. Jitoe kwenye hiyo madhabahu. Nyenyekea kwenye hiyo madhabahu. Kwa sababu kuna watu wanalala usiku, wanalala ni kama hawajalala, wanaamka kwenda kuloga, wanakwenda kusujudu kwenye madhabahu za uchawi, za ushirikina, kwenye madhabahu za Freemason, Illuminati, madhabahu za waganga. Mungu amekupa neema ya madhabahu na uitumii madhabahu. Baraka za madhabahu inawezekana ukapishana nazo kwa sababu umeshindwa kuitumia madhabahu. Na madhabahu haisaidiwi, lakini madhabahu ya Mungu ipo ili ikusaidie wewe. You can never give kuitosheleza madhabahu. You can never. Hautakuja utoe, ujitoe ili madhabahu itosheke. Hautakuja ujitoe madhabahu itosheke. Madhabahu haiko hapa ili wewe uishibishe madhabahu, ila madhabahu iko hapa ili kushibishe wewe.
Ndio maana Abraham alitoaga sadaka. Alipotoa sadaka akasinzia. Tai akaja akaiba sadaka. Lakini baraka ya ile sadaka Mungu alimpaga Abraham. Just. Mungu alimwambiaga Abraham, unitolee ndama, hua, njiwa, mbuzi, kondoo. Akazichinja, akazichana katikati, akaziweka juu ya madhabahu. Kabla hajawasha moto kuteketeza sadaka, Abrahamu akasinzia. Baada ya Abrahamu kusinzia, Mungu akamkuta Abrahamu amesinzia. Mungu akamwambia, kwa kosa ulilofanya, baraka ambayo nimekuahidi nitakupa, lakini uzao wako nitaupeleka utumwani miaka mingapi? Mwambie jirani yako usipende kulala. Haleluya. Watu wamepelekwa utumwani kwa sababu ya usingizi wa mtu. Njoo kwenye mkesha, bado kulala kidogo. Njoo kwenye maombi, bado kulala kidogo. Wa ibada, bado kulala kidogo. Amka kafanya biashara, bado kulala kidogo. Kwa hiyo kama sadaka ingekuwa inaisaidia madhabahu, basi siku hiyo baraka ya Mungu Abrahamu asingepewa. Lakini Abrahamu alipewa ile baraka na Mungu. Alipewa kabisa. Alipewa. Ila madhara yakaja kutokea wakati Yusufu ameondoka kwao. Yaani vizazi vimeshapita, akina Isaka wamepita, akina Yakobo wamepita, Yusufu sasa. Tena alikuwa mtoto wa mwisho mwisho anadharaulika kwa Yakobo. Kipindi cha Yusufu akachukuliwa akaenda Misri, akawa waziri mkuu kule, akawa mtu mkubwa. Farao yule aliyekuwa anamjua Yusufu akafa. Akazaliwa akaja akatawala Farao mwingine. Maana Farao sio jina, Farao ni cheo. Akatawala Farao mwingine ambaye hamjui Yusufu wala hajui ndugu zake na Yusufu, wala hajui mema yote aliyotenda nani? Yusufu. Yule Farao akafanya kwa watumwa. Sema jitu yana nguvu kweli haya. Ya wapi haya Ibrania? Yawe matumwa. Wakawa watumwa. Miaka mingi imeshapita. Haleluya. Wangapi wananielewa hapa? Sema juu kwa miguu yako. Baraka za Yakobo kutoka kwenye madhabahu hii. Baraka za kila aina kutoka kwenye madhabahu hii. Kuinuka na kufanikiwa kutoka kwenye madhabahu hii. Watu wazee, watoto wazuri kutoka kwenye madhabahu hii. Watu wapate kazi nzuri kutoka kwenye madhabahu hii. Watu wainuliwe kutoka kwenye madhabahu hii. Watu wapate neema ya kuvuka kutoka kwenye madhabahu hii. Watu wavuke majaribu na mateso kutoka kwenye madhabahu hii. Watu waponye magonjwa kutoka kwenye madhabahu hii. Kwa jina la Yesu Kristo. Usifiwe usiku na mchana, usifiwe Bwana Yesu. Oh, oh, usifiwe Simba wa Yuda, usifiwe Bwana Yesu. Oh, Bwana, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, sifiwe Bwana, sifiwe Yesu, nakuabudu Baba, usifiwe Yesu, nakuchezea vinubi Baba, usifiwe Yesu, wewe Yesu wangu, nakuabudu Yesu, wewe jibu langu, nakuabudu Yesu. Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, wewe usifiwe Bwana, wewe usifiwe Yesu, wewe usifiwe Bwana, wewe usifiwe Yesu. Bwana Yesu. Wengine wamekutolea fungu la 10, wengine wamekutolea sacrifice, sadaka za kila aina. Bariki kazi zao, bariki nyumba zao, bariki wazazi wao, bariki uzao wao, bariki kazi zao. Aliyekutolea mahali hapa isiwe bure sadaka yake. Isiwe bure sadaka yake. Isiwe bure sadaka yake. Majibu Bwana ukapate kuyaleta kama kwa Abraham. Majibu ukayalete kama kwenye sadaka ya Gideon. Majibu yakaletwe kama kwenye sadaka ya Musa. Majibu yakaletwe kwenye sadaka ya kila mmoja, katika jina la Yesu. Mwenye uhai aseme amina. Haleluya.
Focus Nation.
Cinematic Illusions.